Hasa ule mkojo wa asubuhi alfajiri, kabla hujaanza shughuli zozote, kabla hujala chochote. Kama utakojoa ule mkojo ukachanganya na maji ya kuoga, basi utafungua vifungo. Unafungua vifungo vya kishirikina, unafungua vifungo vya kichawi. Lakini pia wapo wengine ambao wanachukua mkojo wao, mfano kama baba, unaweza ukachukua mkojo wako ukachanganya kwenye maji ya kuoga ya mtoto wako. Hii pia kitiba pia unakuwa una protect watoto wako. Maana yake hata jambo kabla lijawakuta wewe utapata signal au litaanza kupitia kwako. Hata mama waweza pia kuwawekea watoto wako, kuwachanganyia kwenye maji ya kuoga. Lakini pia wapo ambao wanakunywa mkojo wa asubuhi, hususan katika hizi full moon. Muda wa mwezi upo kamili, waweza chukua mkojo wako wa asubuhi ukanywa pia. Lakini pia waweza kumnawishia kichwa mtoto mkojo wako, kamkojolea mtoto, tiba ya maradhi ya kushtuka shtuka, mama ukimkojolea mtoto mkojo wako. Lakini pia tiba ya kumuondolea woga na kitete, pana kitete, kumuondolea mtoto kitete, kumuondolea mtoto woga kama utamkojolea mkojo au ukamwagia mkojo vile vile wa motomoto, ukakojoa kwenye chombo alafu ukamwagia mtoto. Kwa hiyo haya ni katika mkusanyiko wa kujua mambo yenye faida katika vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe, haihitajiki uende mbali. Hakuna mtu ambaye hana mkojo, hakuna mtu ambaye hana nini, hana hayo maji. Kila mtu yuko nayo na huenda tu watu hawafahamu faida yake, lakini faida yake ndo hii waweza. Lakini pia yasaidia kusafisha aura ya mtu, kusafisha aura. Kila mtu ana aura yake, kwa hiyo pia inasaidia pia kusafisha aura, mtu akajihisi vizuri, mtu akajihisi sawa. Kwa hiyo anza, jaribu, usiwe mbishi, jaribu uone, na faida yake itakuwa sawa inshallah.